Vijana huko mtaani hawasikiki kaka.
Wana vipaji, wanajitoa, lakini mifumo haiwaangalii. Hii ni AfroMedia, bila Swahili Leader bana. Leo katika mahakama ya kitaa tuna kesi nyingi kweli kweli. E bana, Kongwa mambo sio mambo. Tupe taarifa kamili kutoka Kongwa kule, mambo mchakato umerudiwa upya bana.
Nikiripoti kutoka wilayani Kongwa, mkuu wa CCM katika wilaya hiyo ametoa agizo jipya la wanachama wote kuanza mchakato wa kuchukua fomu mpya leo tarehe 12. Aidha, kufuatiwa na janga zito la kufiwa na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Yustino Ndugai. Baadhi ya makada wa chama hicho wamesema zoezi hili limekuwa gumu kwao kwa sababu fedha nyingi walizitoa hapo awali, kwa hiyo ni ngumu kuanza mchakato mpya. Nikiripoti kutoka Kongwa, mimi ni George Matu, ITV.
Wa AfroMedia. Hebu tusikitike kidogo. Shehe, unajua sio jambo la kucheka.
Yes.
Tusikitike kidogo basi.
Ndio. Poleni sana.
Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi Job Ndugai.
Kweli kusema kweli kifo ni habari ambayo haitabiriki. Alafu unajua kuna kitu watu hawajui kuhusu kifo.
Nipe.
Ukifa hujui kuwa umekufa. Chukua hiyo, kaisambaze.
Sasa kama ukifa haujui kama umekufa, wewe ulikuwepo?
Swali zuri, swali zuri. Narudia tena, ukifa hujui kama umekufa.
Haujui? Nipe evidence.
Wanaojua umekufa ni wale wanaokuangalia.
Ni kama mfano wa kamera ulioitoa last time. Bana, natunzwa huku. Natunzwa kwa sababu swala zima la kamera ilikupata vizuri kabisa.
Ulinipata vizuri. Mwanadamu ni sawa na kamera. Kamera ambayo inavunjwa kabisa haiwezi kujirekodi wakati inavunjwa kabisa. Wakati wa kufa huwezi kujua kuwa unakufa, na kama unajua hapa nakufa, baada ya kufa hauwezi kujijua kuwa umekufa.
Basi
Ni sawa na kamera ikivunjwa kabisa haiwezi kujikumbuka.
hivi kuna evidence fulani hivi kuhusiana na masuala ya kifo. Jamani, tunaomboleza kifo cha mheshimiwa aliyekuwa spika wa bunge wa Tanzania Job Ndugai, lakini pia vile vile alikuwa mtia nia katika jimbo la Kongwa, na bahati mbaya bwana amefariki na mchakato umerudiwa upya. Sasa kabla tujakwenda kwa mchakato wenyewe, tunakupeni dodoso kidogo kuhusiana na swala hili. Tumeliingiza hapa katikati sisi wazee wa kesi bana. Hii kesi, kuna kesi kule Kongwa, tutakwenda kuifuatilia hilo swala la kifo.
Ndio.
Sawa bana. Kuna watu husema kwamba kuna baadhi ya watu wanajaliwa kujua kwamba nitakufa, yani wanajaliwa kupewa upeo, wamejaliwa kupewa upeo wa kujua watakufa. Mfano Mheshimiwa Job Ndugai, kitendo cha kwenda kwenye makaburi, kwenda kwenye kaburi la mamaye na kusali, kile kilitafsiriwa kama alifahamu kitu gani kinakuja.
Narudia tena, yeyote kuhusu habari ya kifo ni hofu tu, ile aliyokuwa nayo huenda sio yeye, hata mtu tutafsiri ni hofu. Kuna muda fulani ukipitia magumu, ukiona una furaha unaweza kuwaza, hauna karibia kufa, kwa nini nisife? Lakini kiukweli kuhusu habari za kifo, hakuna mtu yeyote duniani anayejua ukweli sahihi kuhusu kifo. Kama hujui ulikuwa wapi kabla hujazaliwa, ndio huwezi kujua utakuwa wapi baada ya kufa.
Unataka kusema ni kama vile ambavyo ukilala usingizi pengine hujui chochote kinachoendelea.
Yes, na kitu kingine ambacho hujui wakati wa kulala, ili ulale ni lazima uigize kuwa umelala. Ndio maana tunazima simu, tunachukua shuka afu tunajifanya hapa, ngoja nijifanye nimelala.
Kwa hiyo kila wakati huwa tunajiandaa kufa pale tunapolala.
Kila mtu huwa anakufa kila siku, tunafanyaga mazoezi mara kwa mara. Yes.
Na pengine hata jamani, chukueni hii. Ukilala kuna matendo ambayo pengine unaweza kuwa unayafanya wakati umelala. Ukiambiwa yale matendo ulifanya hauwezi kukumbuka. Hebu tutoke huko twende huko Kongwa bana. Jambo ambalo linaendelea huko Kongwa baada ya mheshimiwa mwamba kabisa wa siasa Job Ndugai kufariki. Na mchakato umerudiwa, unarudiwa upya na watu wamechukua, wajumbe wamechukua, watiania wamechukua tena fomu mpya, yaani mchakato umeanza upya. Ni sahihi?
Ina usahihi alafu ina shida fulani. Nianze na usahihi. Ni sahihi kwa sababu ni kama vile tunataka kuanza haki upya. Kwa hiyo kila mtu awe huru.
Kila mtu awe huru.
Hawe huru. Tuanze mchakato. Alafu pia ni sahihi kwa sababu wale wenye njaa njaa hawatorudi. Yaani kama ulikakopa ka 500,000 kako, ukachukua fomu, ukakopa ka milioni 1 ka milioni 2 kakuongaonga wajumbe mwanzoni pale, mchakato tunaanza upya. Kwa hiyo kama ulikuwa una milioni 3 tupu, lakini pia ina faida, wajumbe wanafaidika mara mbili.
Wanapiga hela.
Hasara ni zipi?
Wajumbe wa Kongo wanajiandaa kwa ajili ya kupata minal ali.
Ndege ni wawili wamepigwa kwa jiwe moja.
Naam.
Ila hasara ni zipi? Hasara, kuna mtu alikuwa na uongozi wa kweli. Yeye alikuwa na 700,000 tu, alichukulia fomu 500,000, ile 200,000 akafanya fanya nauli na kuongea na wajumbe, akitegemea atapita. Jina lake likaenda hadi likarudi kwenye majina 7. Kwenye majina 7 ndo yakatokea hiyo mipango ya Mungu. Sasa ilikuwa wale wenye majina 7 wachakatwe upya, atokee mtu ili watu wapate manufaa, kuliko kuanza upya mtu atoe 500,000 kwenda kuchukua fomu.
Mtu pale katika wale saba. Ni gharama zinaongezeka pale, sio?
Serikali, katiba, ELA inaitwa Employment and Labor Relation Act, inasema kwamba mwajiriwa, mfanyakazi atakuwa automatically terminated ikiwa atafariki. Kufa ni kuvunja mkataba automatically wewe na yule mtu. Kifo ulikuwa ni kuvunja mkataba kati ya Mheshimiwa Job Ndugai na CCM, si kuvunja mkataba na makada wengine ambao walikuwa kwenye mchakato mmoja.
SCM.
Iko hivyo.
Kabisa. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kwamba wale makada ama watiania mara ya kwanza wakati waliopigwa chini na Job kwamba wao ndio sasa wangepitia mchakato wa kuchaguliwa.
Yes. Yes. Si watu 7 kaondoka mmoja duniani, tubaki 6, tuendelee.
Tuendelee.
Yes. That is very clear.
Kwa sababu kama tuliweza kutoka mbali huko na kupata wale saba
Na sisi hatujapanga hiyo mipango.
na hatukupanga hiyo mipango, pengine wale best angepatikana mwingine best pale, sio?
Yes. Iko clear kabisa.
Sasa mimi labda tukitoka hapo, kuna swala umeligusia hapa. Kuna kiongozi ambaye alikuwa mtiania alikuwa na 700,500 ya fomu, lakini 200, pengine huyu anaweza kawa ndo kiongozi bora zaidi, lakini hawezi kuonekana.
Na 200 ya kugusagusa. Lakini hawezi kuonekana. Unasikia? Kwenye jamii ambayo inaenzi pesa kama uwezo, hata uwe maridadi vipi huwezi kuonekana, hata uwe unajituma vipi, hata uwe na kipaji vipi, ikiwa kigezo chao ni fedha ndio kinapima uwezo, huwezi kufanikiwa. Na hii sauti ni sauti ya vijana ambao wako mtaani wenye uwezo, wenye juhudi, wenye kila kitu, lakini majina yao hayasikiki kwa sababu hawana mjomba kwenye serikali, hawana damu za Kiarabu wangelisi mabasi, hawaonekani, hawasikilizwi.
Kubwa. Hawana baba.
Oh, dunia ni uwanja katili sana kwa watu wasio na hela.
Masikini tunalia, masikini tunalia, na pengine tunatakiwa tuendelee kuliombea taifa letu, ili mradi vijana wenye nguvu, public speaker wa mwaka 2024 huyu Amani Dimile. Pole sana bana, pole sana. Na wewe pia ndugu yangu.
Kuna vijana wako mtaani hawasikiki kaka, hawana vipaji, wana vipaji, wanajitoa, lakini mifumo haiwaangalii.
Niwakumbusheni tu kwamba Amani Dimile alikuwa ni mmoja kati ya watiania katika jimbo la Kilombero, sio? Na Mvomero.
Mvomero, Mvomero bwana, unakosa jina,
Pole sana bana, pole sana. Na wewe jina lako alikukata mapema sana. Mimi nataka turudi katika swala
Sasa mimi nashindwa kujua, yani jina lile kukatwa jina ni kweli, kwa sababu mchakato si unaanzia kata, mchakato si umeishia kwenye ule mkutano wa rais. Sasa shindwa kujua jina langu limekatwa pale mezani au lilikatwa kukatwa.
Ama
Maana nasikia ni kweli nilitoka Dar nikaenda kuchukua fomu yangu kwenye Chama cha Mapinduzi 500,000.
safi kabisa.
Sasa nashindwa kujua wakati natoa mguu pale ilifanywa hivi ikatupwa kwenye dustbin.
Maana ilikwenda shwa.
Maana yani ni kimya. Sasa nashindwa kujua kwani mama aliona jina Amani Dimile, huyu tumweke kwanza pembeni. Au hata
Hivi mchakato huu unakuwaga vipi?
swali zuri sana. Unaenda kuchukua fomu. Ukishachukua fomu jina lako linajadiliwa kuanzia katani, wajumbe wa kata. Wajumbe wa kata wakijadili wanachagua majina matatu. Yanaenda juu, wanaambia wilaya, jamani sisi ndio majina tuliyoona bora. Wilaya ina uwezo wa kurudisha jina lolote lililotaka kukata jina lolote. Hivyo hivyo pia hadi mkoa, hivyo hivyo hadi taifa.
Hivi unaweza kung'amua baadhi ya qualities ambazo zinaweza kuwa ndio best zaidi kuchukuliwa na wajumbe?
Unaweza kuamua quality za mtu atakayeingia mbinguni.
Ndugu yangu, quality hizo tutamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Quality za kuhusu uongozi bora tuachie CCM wanajua.
CCM ndo anafahamu hilo.
Ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu.
Ndugu yangu machawa.
Niwakatishe jamani, sorry. Wewe una kadi zote mbili hapa?
Kadi tunayo moja tuache umama.
Kadi zote mbili.
Kadi.
Kusema kweli kadi zote mbili ni hizo, kwa sababu hiyo moja hiyo
Kadi za CCM.
Sasa mimi niko out of time, ananipigia sana simu.
si ndo. Kata basi. Kata.
Tumieni hii.
Sikiliza. Sikiliza.
Aha.
Ile ya sauti ile pale umesikia?
Aha.
Ile ya sauti fanya hivi. Ile ya sauti labda tunaenda labda tusi tukopi mara moja.
Ah, mwanangu hata msingekopi.
Basi hiyo zima, chukua hiyo hapo, chukua hiyo, chukua hiyo.
Mimi mtu nimwambia nipo posta.
Huyu ima mwanangu sio amepeleka wapi na nini mwanangu?
Tumieni vile mic vile.
Ah, vimaiki vya kimama vya sasa bwana nikajirekodie geto.
Ah, ni watu tumie hizo hizo tu. Sasa hii rafiki yangu, kadilida rafiki yangu.